Tunajiandaa mechi ya Tunisia. Tuko hapa kujiandaa na mechi ya Tunisia, tuone kwa sababu tunacheza nayo mwezi ujayo. Kwa hiyo katika mazoezi tunaenda kufanya, tumeomba pakue hiyo test ya kumalizia ndio tukapata mechi ya Burundi ambao ni timu nzuri kama kisi umesema, waliona kama last time ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi ya ushindani, imetuachia something good. Kwa hiyo tunafurahi kuona tunamalizana nao tena, tuone kuwa tumefikia wapi, tuongeze wapi, tu nini kinahitajika. Alafu pia na kuna ingizo jipya tunataka tuone nao kama kile ambayo tunaomba tunafikiria kwao kama kitakuwepo. Kwa hiyo hao wako vizuri, wanakuja na munaona morale ipo, wanaonyesha kwa wana njaa ya kufanya kitu, kuonyesha kwa wanastahili kuwakilisha nchi yao. Hii jezi mimi nafikiri kila mtu angekuwa nayo, ajitahidi kabisa kuanzia kwa nyinyi kwanza waandishi wa habari. Hivi kama huivai ukinihoji sikujibu tena. Inabidi wewe unaivaa kwa sababu ni jezi nzuri, kila nyinyi wote mnaivaa msupport nchi yenu.
Jezi nzuri, ni moja ya maendeleo katika timu yetu ya taifa, na ni kama utamaduni katika timu za mpira wa miguu. Kikubwa tu tuisapoti timu yetu ya taifa, tuweze kununua jezi kwa wingi ili tuweze kuingia uwanjani tukiwa na kitambulisho chetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo ni hivyo tu kwa kifupi kuhusu jezi. Mchezo utakuwa mgumu. Kwanza sisi ni Burundi, Tanzania tumezoeana, tumeshacheza michezo mingi na pia ni majirani, kwa hiyo ni mchezo wa kujuana, lakini naamini mchezo utakuwa mzuri sana sana kwa upande wetu. Kwanza tukopo nyumbani, lakini utakuwa mgumu kwa sababu tunaamini Burundi ni timu nzuri, tunaheshimu Burundi, tunaamini watatupa changamoto, lakini kwa imani, kwa maandalizi yetu tutofanya kupitia walimu wetu tukopo nao, tutaweza kufanya vizuri katika mchezo huu.